Of course kupitia Azam TV nimewambia kwamba kesho ndo Simba Day, au vibana.
Si ndio? Eh.
Na miongoni mwa wasanii ambao wataperform jana hapa Nsajigu alituambia hapa like wataperform Joh Makini au vibana na wengine ambao waliwataja.
Ndio.
Sasa ukizungumzia Simba huwezi kuacha kumzungumzia Tunda Man au vibana ambaye mpaka imefika hatua na rekodi mangoma kibao, yuko very proud na timu yake.
Ndio. Captain.
Captain anatuonyesha mpaka miamala ambao unapokea kwa tajiri Mo au vibana.
Eh bana.
Nimetumia simu milioni 10. Like ni mtu fulani hivi ambaye yeye na Simba ni dam dam, lakini kwenye list ambayo wataperform pale hayupo.
Tunda Man kapigwa chini.
Hayupo.
Ah, inaumaga hiyo.
Sasa sisi tumeona isiwe tabu, kwani tujiulize sana na Tunda ni mshikaji wetu. Bidi atuambie kupitia Ofea kwa nini yeye hayupo kwenye hizo performance, wakati ni mtu ambaye amekuwa akijitolea mara nyingi sana kuhusiana na Simba.
Kapigwa chini kwa sababu siku na time nakumbuka nilifanya interview na Ally Kamwe akasema kwamba Yanga Day iliyopita Tunda Man aliomba perform, dakika za jioni wakampiga chini.
Kapigwa Afu unajua ni mwaka wa pili mfululizo, mwaka jana hajaperform, mwaka huu pia hajaperform, au ni adhabu?
Captain vipi?
Mimi sijui bwana, siwezi kuzungumzia hilo leo yenyewe sijui, kwa sababu naona kawaida tu mimi, kwa sababu mimi sipendi Simba kwa sababu ya Simba Day. Nilianza kupenda Simba kabla Simba Day, sijaanza hata kucreatiwa. Kwa hiyo naendelea kusupport Simba yangu na mashabiki zangu wapo pamoja na mimi, mashabiki wa Simba ambao pamoja na mimi. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba ile ni tamasha moja la siku moja tu ambao likiisha tamasha hilo hamna tena, ni Simba ipo miaka yote. Na point yangu ni kwamba kesho Simba Day, hata kama si perform, lakini na 100% kwamba nyimbo zangu ndio zitapigwa kuliko msanii mwingine yoyote. Nikamwambia wewe kesho kwenye Simba Day, wakati tu kama DJ anaanza kupiga ngoma, anza kuhesabu Tunda Man nyimbo zake zitapigwa mara ngapi pale. Kwa hiyo hiyo kwenye Simba Day nyimbo zangu ndo zitapigwa sana kuliko msanii mwingine yoyote anayeperform na asiyeperform. Kesho Alikiba ametoa nyimbo ya Simba, mbona kesho, mbona leo hii post yake sijaiona? Kuimbia Simba sio mpaka kwenye Simba Day ni wewe. Hata viongozi wameona bwana Tunda hastahili kuwepo, that's why sipo. Sababu hiyo ni watu wanapanga, bwana msanii huyu awepo, msanii huyu asiwepo.
Tunda yeye hana baya.
Hana shida na amesema kwamba sawa hata kuwepo, lakini haipendi Simba kwa sababu ya Simba Day tu, anaipenda Simba kwa sababu ni timu yake ambayo anaikubali na vitu kama hivyo hapo. Na akaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba madiji ambao pia wamechaguliwa kwenda pale watazicheza sana ngoma zake. Sasa I wish to know Tunda Man anajisikiaje kwamba kwa nini wacheze ngoma zake ma DJ asiende yeye mwenyewe kuperform, na ana uhakika kwamba ma DJ watacheza ngoma zake kweli, kwa sababu kuna watu ambao watakwenda kuperform pale na wao pia wana ngoma. Sasa Tunda Man huyo hapa.
Na sio tu msanii yoyote, huyo DJ ambao atamlipa kesho aperform kama DJ atapiga ngoma zangu kuliko ngoma za mtu mwingine yoyote. Kwa point kubwa, mwaka jana sija perform kwa sababu niliambiwa kabisa kuna kiongozi fulani hataki uperform, niliambiwa hivyo. Yupo na yeye ndo anasababisha mimi nisiwepo. Sababu mimi mbele nina wanangu kibao, anasema na huyu hataki wewe perform, muombe samani. Mimi sitakosea msemo, usikosea mtu yoyote, kiongozi yoyote, ombe samani. Mimi Mo Dewji na rafiki yangu naongea naye kila siku, nikimkosea Mo Dewji ndio niombe samani, kwa sababu Mo Dewji sijamkosea kitu, wengine wote simsamehe, yani siombe samani kwa mtu yoyote. Kwa hiyo sintofahamu ya wananchi ya watu inaweza kaikosa hii, lakini mimi mpaka sasa hivi ninavyoongea kwenye Simba Day nipo na nitaperform.
Hasa leo ndo nimejua kwamba unaweza kuwa na connection afu connection isiyo connected.
Kwa
Si hapo anasema pale Simba kuna kiongozi ambaye waga ndo anaambiwa kwamba kuna kiongozi ambaye hataki wewe perform. Na yeye ni mtu wa karibu kabisa na Mo Dewji ambaye ndo rais wa klabu ya Simba.
I want sema vitu vinatokea.
Kwa hiyo kama yeye yupo karibu na rais wa klabu ya Simba afu chini ya rais kuna mtu ambaye anasababisha yeye asiperform, maana hapo connection haijawa connected.
Hamna jipya chini ya jua. Alitajwa TID na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko, lakini hakwenda kuperform.
Nalo neno.
Hamna jipya chini ya jua.
Fitna ni nyingi.
Fitna ni nyingi kusema ukweli.
Bwana, acha fitna ziendelee.
Of course, kikubwa jua namna ya kuzimudu. Sasa Ahmed Ally ni afisa habari, semaji la maana kabisa la Simba.
Semaji, semaji. Ndio.
Sisi tukatamani tumcheke naye atuambie kuna vigezo kwani ambavyo huwa wanaviangalia mpaka kuchukua performer wa siku ya Simba Day. Kama vipo ni vipi?
Huwa inakaa jopo la viongozi wa Simba kwa maana management, na tunafanya uteuzi wa wasanii kulingana na ubora wao, kulingana na namna ambavyo wanakubalika na jamii na kitu gani wanasimba wanakihitaji. Tunafanya maamuzi, tuna recruit wasanii husika. Tunafikiria na hatuwezi, haiwezekani Simba Day wakaimba wasanii wote Kwa hiyo Simba Day hii wanaimba hawa, Simba Day hii wanaimba hawa, ndio utamaduni wetu miaka yote. Simba Day ngapi umesema haja perform na ngapi ameperform? Kwa hiyo alizo perform na ambazo haja perform zipi nyingi? Swali jingine?
Semaji kasema sio lazima wasanii wote wa Simba wa perform.
Haiwezekani kila mwaka jamani.
Kwa na Tunda Man sio lazima uperform. Tulia nyumbani, chukua kisimbuzi cha Azam angalia.
Angalia performance. Sema sasa pia tuna focus kwa hao kwa sababu ni magiant kusema kweli. Speaking of Alikiba kukosa kwenye hii na ana ngoma like, tunaichukua kama Simba on them. Namjua Simba mnyama, ngoma ambayo haijataja majina ambayo tulikuwa tunaisifia hapa siku moja.
For sure.
Hayupo pia. Why hayupo Alikiba jamani? Ahmed Ali.
Mfalme.
Mfalme hayupo.
Jamani, kawakosea nini mfalme ya muziki wa Bongo Flava?
Yeti.
Ye baba.
Hapana, kwenye orodha ya wasanii wa kesho Kiba hayupo. Kesho tuna Mbosso kama main artist, tuna Chino 101 pamoja na Joh Makini na MC Fizo kwa ajili kwa upande wa Singeli. Kwa hiyo ukiangalia listi yetu ya wasanii imebezi kwenye miziki yote. Tuna Singeli ambao ndio mziki pendwa kwa hivi sasa nchini Tanzania, unachukua vijana wengi wa rika zote, wa jinsia zote. Kwa hiyo tuko na Fizo pale kwa ajili ya kuburudisha. Lakini tuna hip hop, maana tunaamini sio watu wote ambao wanapenda R&B na vitu kama hivi. Kwa hiyo yuko Joh Makini kwa ajili ya kuwakilisha upande wa hip hop, lakini vile vile tuko na Chino Wanaman ambaye ni msanii anayekubalika na rika lote, ana uwezo mkubwa wa kuamsha. Lakini tunaye Mbosso ambaye kwa sasa ndio msanii kinara nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri kuliko wasanii wote.
Ala, kumbe ndo iko hivyo. Ndo mambo yanaenda hivyo jamani.
Ongera sana kwa Singeli kwa sababu tumeona amepata mwakilishi na amesema ni muziki unaofanya poa sana Tanzania kwa sasa hivi. Speaking of Mbosso kuwa msanii main performer pale, na waza sijui atakuwa shapona ile majeraha mara baada ya kudondoka pale, hatujui, lakini all in all taarifa zinasema kwamba yeye ndo atakuwa main performer pale. Joh Makini pia yuko pale, washikaji zangu wa hip hop, platform hiyo hapo tu, tuendelee tu kufanya kazi na vitu kama hivyo hapo.
Kwa kweli.
So that's all kwenye off air ya EastAfricaRadio sasa hivi kwenye PB au vibana eh?
Si ndio? Bana, mshikaji wangu anasema na kujibu Liche Msafi kuwa nipo Dodoma ya maili 2 kwa bibi Mutayoba. Ni Mr. Festo, kipindi PB ya Kipingwi. Nakubali kakangu kwa kunijibu. Bana, naitwa Zidi pande za Kilimanjaro. Naomba ngoma ya sawa. Sawa. Itapigwa basi. DJ Liche Msafi yupo amekusikia. Au vipi eh? Unaambiwa ishi na watu vizuri, kuna matatizo mengine hayahitaji pesa wala utajiri wako kuyatatua.
Bwana.
Acha kiburi.
Huyu waziri wa Mbeya ndo kasema huko Twitter.
Mambo ni machache siku hizi. Siku hizi mambo sio mengi tena. Mambo ni machache.
Machache mno, mambo ni machache.
Ishi na watu vizuri. Siku hizi sio kila kitu kinatatuliwa kwa pesa.
Kweli, lakini unajua
Acha kiburi. Vingine siku hizi vinatatuliwa kwa maneno. Umeona kama Tunda Man, acha kiburi. Sio kila kitu kinatatuliwa kwa pesa.
kwamba zile milioni 10 unaweza kutumia.
Asante kwa kunielewa.